Acheni ubabe na dharau, matokeo yake hushangaza sana. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ubabe, dharau, kejeli na unafiki ni dhambi ambazo zinalitafuna taifa letu. Kitendo cha mtu kuhoji mustakabali wa nchi yetu na kuitwa tumbili ni ubabe na dharau. Kitendo cha wananchi kuambiwa maji sio mkojo kupatikana kila sehemu ni kibei. Kitendo cha wananchi kuuliza uhalali wa kigogo kutumia ndege ya serikali na kujibiwa mlitaka atumie punda ni kiburi. Kitendo cha waandishi wa habari kuhoji mustakabali wa nchi yao na kuambiwa wana wivu wa kike ni udhalilishaji. Kitendo cha kusimama bungeni na kukosoa bajeti na baadaye kuunga hoja kwa asilimia zote ni unafiki. Kitendo cha kuambia Watanzania asiyeweza kulipia umeme atumie kibatari ni matusi na kuita milioni 10 hela ya mboga na wakati Watanzania wanalala njaa ni kufuru kabisa. Mwisho wa dhambi hii siku zote hushangaza. Kwa nini nasema hivi? 1. Mbunifu wa meli ya Titanic alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusu usalama wa meli hiyo kubwa kuwahi kutokea, alijibu meli hii ni kubwa kiasi ambacho hata Mungu hawezi kuizamisha. Kilichofuata meli ile ilizama, majibu ya kiburi chake yalimshangaza. 2. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga baada ya kuwa rais wa kwanza Afrika kupata misaada mingi kutoka Marekani, alipata kiburi hadi kuitangazia dunia kwamba yeye ni kuku anayeatamia Zaire. Ilifikia hatua akajifananisha na Mungu. Yaani kabla ya taarifa ya habari kuanza, luninga ya taifa ilionyesha picha yake akishuka kutoka mawinguni na watu wote walikaa kimya kumlaki mtukufu Mobutu. Ni kufuru ilioje. Alijenga majumba ya kifahari kila kona ya dunia wakati mamilioni ya Wakongo wakiishi maisha ya Mungu nihurumie. Ni ushenzi. Mwisho wake uliishangaza dunia. Alikufa akiwa uhamishoni Rabati Morocco kwa ugonjwa wa kansa. Akiwa na umri wa miaka 66 na kuzikwa na watu wanne tu. Alikufa bado kijana mdogo kabisa, angalia wenzake akina Nelson Mandela waligonga mpaka 90. 3. Yuko wapi Saddam Hussein, mbabe aliitikisa dunia mpaka kwa kuitishia kulipua visima vya mafuta ambavyo madhara yake yangekuwa kuiangamiza dunia. Huu ulikuwa ubabe. Pamoja na ubabe wake alinyongwa mpaka kichwa kikakatika. Alikufa kifo cha fedhea. 4. Yuko wapi Adolf Hitler? Alimfananisha mtu mweusi na nyani pale alipowashinda wazungu katika mbio za Olympic. Hitler alikataa kumpa mkono mtu mweusi kwa sababu haiwezekani binadamu kushindanishwa na nyani. Hii ilikuwa ni kufuru na chukizo kwa Mungu. Alikufa kifo cha hovyo kabisa, hata kaburi lake halijulikani lilipo. 5. Yuko wapi Jonas Savimbi? Dikteta wa Angola aliyewakata vidole watoto wadogo ili wasije kumpindua madarakani. Leo vijana wengi huko Angola hawana vidole. Ukiambiwa kifo chake utashangaa. Alifia barabarani na maiti yake kuburuzwa mji mzima kama mzoga wa mbwa kabla kuzikwa chini ya mti. Unajua kamba ya kumvuta ilifungwa wapi? Ilifungwa kwenye sehemu zake za siri. 6. Yuko wapi aliyewatandika walimu wa shule ya msingi viboko Bukoba? Sio mkuu wa wilaya tena, haya ni madhara ya kutumika. Waliomtuma walimsahau. Sasa na wewe kiongozi endelea kuporomosha matusi majukwani, ukifikiri serikali ni mali ya baba yako. Subiri muda utafika. January Makamba nakwambia madaraka ni sawa na koti la kuazima. Litumie kwa umakini, siku mwenyewe akilichukua utaibika. 7. Yuko wapi Benito Mussolini? Aliyekuwa akiwaweka roho juu wachezaji wa mpira huko Italia kila alipokaribia kombe la dunia. Aliwahi kuambia kama hawatachukua kombe la dunia atawachinja wote, ni vitisho hivyo. Leo pamoja na vitisho vyake anarutubisha ardhi ya Italia. 8. Yuko wapi Idi Amin Dada aliyolazimisha watu kucheka na walioshindwa kucheka aliwakata lipsi zao Na meno kubaki nje mithili ya mtu anayecheka. Lo! Leo hayupo tena duniani. Alikufa kifo cha aibu wa mishoni, inashangaza sana. Ninachotaka ni kuwakumbusha viongozi wa babe, wanafiki, wezi na walafi kwamba matokeo yake yatawashangaza. Wakumbuke kwamba kwa ubabe wao wa Tanzania tunadhoofika. Kwa unafiki wao wa Tanzania tunakonda. Kwa majivuno yao wa Tanzania tunateseka. Kwa dharau zao wa Tanzania tunaugua, na kwa ushenzi wao wa Tanzania tunakipata cha moto. Kumbuka dunia haitakukumbuka kwa ubabe wako, kwa unafiki wako, kwa kejeli zako, kwa dharau zako wala kwa majivuno yako, bali itakukumbuka kwa namna matendo yako mema yalivyogusa nyoyo za watu wengi. Leo kila mtu anawakumbuka kina Julius Nyerere, Mahatma Gandhi na Nelson Mandela kwa sababu ya matendo yao mema kwa watu. Ni watu ambao walikuwa tayari kufa kwa ajili ya watu. Alipopigwa teke la mdomoni na askari wa kikaburu kule Afrika Kusini, Nelson Mandela aliinuka, akajifuta mavumbi na kuuliza, "Afande, hivi kiatu chako kimepona kweli?" Kisasi hulipwa na Mungu. Waliomfunga baadaye walimsalimia kwa heshima. Kijana mmoja alikuwa akisafiri kwa basi. Wakati wa safari alikuwa anafoka na kutukana watu hovyo. Wakati anashuka, abiria mmoja akamwambia, "Kijana, umeacha kitu." Kijana akauliza kwa ukali, "Nimeacha nini? Nimeacha nini?" Abiria akajibu kwa sauti ya upole, "Umeacha jina baya." Kijana aliondoka kichwa chini. Kazi kwenu viongozi mnaojiona mmefika. Mkiacha majina machafu yatazilamba koo zenu. Kumbe hujachelewa kupokea ukombozi, wakati ni sasa, badilika. Makala hii inapatikana katika kitabu cha Ukombozi wa Fikra, ambavyo sasa hivi vinapatikana vikiwa vimechapishwa tayari. Vinapatikana kule City Max Bookshop ya Iringa kwa shilingi bukuteni tu kwa kila kimoja. Kama uko mbali piga 0753690907. Vitabu vyenyewe hivi hapa. Cha kwanza ni Ukombozi wa Fikra ambayo makala hii imepatikana. 2. Wasomi huru gerezani. 3. Maisha ni kutafuta si kutafutana. 4. Ukombozi wa fikra za Mwafrika. 5. Viongozi wa Afrika wanaoishi baada ya kufa. Ukitaka soft copy basi rusha buku 5 tu kwa kila kitabu kimoja kwa namba 0753665484, urushiwe kwa WhatsApp. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Padre Pio kilichopo manispaa ya Temeke, Dar es Salaam kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2021-2022 kwa kozi za Clinical Medicine, Pharmacy na ustawi wa jamii. Kozi ya Pharmacy ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu wa kuanzia D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo kemia na biolojia. Kozi ya Clinical Medicine katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ustawi wa jamii ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu kuanzia alama D kwa masomo yoyote manne isipokuwa somo la dini. Nafasi kwa wanaotaka ku upgrade level 5 na 6 pia zipo. Wanafunzi watatu watakaofanya vizuri katika masomo watapewa tablets mpya kabisa. Wanafunzi wote wa level 6 na upgrading level 6 watapewa tablets mpya kwa ajili ya kujisomea. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma za hostel. Ada za Padre Pio ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Tuma maombi yako kupitia www.pcohas.ac.tz au fika chuoni Padre Pio mkabala na hospitali ya Rufaa Temeke. Kwa maelezo zaidi wapigie 0757 74 35 47 au 0717 68 25 86.